Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii ni mwaleteni utengezaji wa kutengeza barafu za ukwaju zilizochanganywa na ndimu. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji ya leo, utahitaji ndimu moja na nusu, vanila tone, maji lita 1 ama unaweza kuongeza. Utahitaji sukari kiasi chako na ukwaju nitatumia gramu 350 ama unaweza kuongeza ukwaju. Katika bakuli lako pana kama hili utaweka ukwaju. Nimetumia ukwaju gramu 350 na nitaweka na lita 1 ya maji ya vuguvugu, maji yasiyo moto sana wala yasiyo baridi, na nitaweka na sukari takribani vijiko 6 vya kula ama unaweza kuongeza, na utakoroga kiasi na utafunika uache ukwaju uroweke. Ukishamaliza kuroweka ukwaju wako baada ya dakika 30, utauvuruga ukwaju wako kwa kutumia mwiko mpaka utamu wote wa ukwaju utoke, na kisha utaweka juisi yako ya ukwaju katika jagi kama unavyoona katika video. Kisha utachuja juisi yako mara moja ama mara mbili upendavo, na utaweka maji ya ndimu na uchanganye kwa haraka, alafu utaweka tone la vanila na uendelee kuchanganya juisi yako vizuri. Na mwisho kabisa unaweza kuongeza sukari ikiwa juisi yako haijakolea sukari. Nimeweka vijiko 3 mpaka vijiko 4 vya kula, na utaichanganya juisi yako vizuri, na nitaichuja kwa mara ya mwisho juisi yangu kabla ya kuifunga katika mifuko. Na mwisho kabisa nitafunga barafu zangu kwa kutumia mifuko kama haya, lakini ikiwa hauna unaweza kutumia hata chupa ama vidude vidogo vya barafu upendavyo. Na baada ya kufunga barafu zangu kama unavyoona katika video, nitaziweka katika freezer kwa masaa 8 ama zaidi mpaka barafu zangu zishike donge. Na baada ya masaa 8 barafu zangu za ukwaju na ndimu ziko tayari kama unavyoona katika video, na enjoy barafu zako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine za barafu, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.